Wa West TV.
Tunaomba Manzoki anakuja, Manzoki kaja kwenye mkutano. Je, tunataka tumuulize Mangungu, Manzoki alikuja kama mwanachama kadi namba ngapi au alikuja kama nani kwenye uchaguzi mkuu? Hilo ni swali tunauliza, atujibu wana Simba. Mimi kama mshabiki mkereketo wa Simba, Murtaza Mangungu atujibu swali hilo, kwa sababu yeye ndo anaongoza katika hisa kubwa. Hisa 50 ngapi? 51. Kwa hisa ngapi? Kwa 40 ngapi? 49. Nani ana nguvu kuongea hapa? Ni yule mwenye hisa kubwa. Lakini kiongozi ukiona kakaa, alafu watu wakiongea, yeye anajibu maneno ya ovyo. Simba sio ya kwake. Simba sio ya kwake. Kama marehemu Asipopo alivyosema, hakuna mkubwa katika Simba zaidi ya Simba. Simba ni kubwa kuliko Mangungu wala Yasaru Mtwara Agei, kwa sababu wao wanakuja hapa wanalipwa. Wamekaa kule wanalipwa. Sisi tumeacha kazi zetu, tunakuja uwanjani tunatoa hela zetu. Watoto wangekula. Umeshaelewa? Watu wengine wameacha familia zao nyumbani, mwingine haelewi mtoto wake shule anaenda na nini, lakini anatoa elfu tano yake kuja kuangalia Simba. Alafu kiongozi amekaa ofisini anacheka tu, anakuambia hii Simba sasa hivi tuna malengo makubwa. Huwezi ukawa na malengo makubwa kama huna akili timamu.
Kwa hiyo mnajiona kwenda kufeli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na hata kukosa ubingwa msimu?
Dada, narudia, wallahi wabillahi watallahi, shahada hii hapa, naongea ukweli, bila viongozi kujiuzulu, wallahi na hapa Simba haitofanya vizuri hata siku moja. Naongea ukweli, Mwenyezi Mungu akiwa ananisikia, muumba mbingu na ardhi, wanafikiri wengi Simba imejigawa, kila mtu ana timu yake. Naongea ukweli, Simba imejigawa. Simba ina kila mtu ana wake, timu Mangungu, timu Wagei, timu nani. Tunaongea ukweli, lakini bila kujitathmini na bila kutuliza akili katika kichwa chako. Dada, naongea ukweli nikiwa na akili zangu timamu. Mimi ni Simba, sio mamluki. Mimi ni Simba tangia nazaliwa mpaka na akili zangu timamu. Viongozi bila kutuliza akili zao na bila kufanya yale yanayotakiwa, mpira wetu kwa kweli Simba haitofanya vizuri. Viongozi hawana kujitathmini. Simba ni mbovu dada, inaumiza. Watu wamezimia. Watu kuanzia juzi hatuna furaha, watu wanakufa. Watu wanakufa.
Simba wanatoka sare ya goli 1-1, wanapoteza alama 2 kwa maana ya sare hii. Umepokeaje matokeo kama mwana Simba?
Matokeo nimepokea vizuri wala sio vizuri sana. Kwa sababu nikisema nimepokea matokeo mazuri sijaondoka na pointi 3. Kila mwana Simba mwenye akili zake timamu alikuja uwanjani kwa sababu ya kuchukua pointi 3. Kutokana na mechi iliyopita matokeo tuliyopata. Tukasema leo tuache kila kitu twende uwanjani kwa support wachezaji ili tuangalie kinachoendelea. Lakini bado yani bundi yuko pale pale anazidi kutembea. Kwa sababu huwezi ukasema tumewagawana pointi wewe ukiwa ni timu kubwa na umetoka kupoteza mchezo mkubwa kama uliopita.
Unadhani kama mwana Simba, unadhani shida ni nini?
Shida baba, nikwambie, hata wewe ukiwa ni mwanaume ndani ya familia, una watoto wako, ukishindwa kuiongoza familia yako vizuri, huwezi ukamlaumu mtoto wako hali ya kuwa baba mwenyewe mwenye nyumba unaoongoza familia yako ni mbovu. Kwa hiyo shida inaanzia ndani ya nyumba. Baba anayeongoza klabu ya Simba, ukimwacha rais ambaye anatoa pesa zake, viongozi bado hawako chini ya kiwango. Hawajui mpira. Hawajui mpira. Viongozi wetu hatuna viongozi wanaojua mpira. Anayejua mpira ni marehemu Hersi Bob peke yake. Huyo ndio kiongozi ambaye anajua mpira.
Hawa viongozi mlikuwa nao muda mrefu na Simba ilikuwa imeshinda. Ni hizi mechi mbili tu zinafanya sio wanajua mpira.
Unajua Simba viongozi hao tangia waingie, ahadi zao ni Simba kuwa kubwa. Lakini Simba mpaka sasa hivi tunasema sio kubwa. Viongozi wamesema mpira mechi iwe kubwa, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinacho.